Kuna kisa amekieleza Ibn Abi Dunya katika Mujabu Da'wa. Abu Muallaq al-Ansari radhiyallahu anhu siku moja safara min al-madinati an-nabawiyya ila Sham tajiran, alisafiri siku moja kutoka Madina kwenda Sham. Unapoitaja Sham unaichukua Syria, unaichukua Palestine au Palestina, unaichukua na Jordan. Hii ni Sham. Baadhi ahlul ilmi katika tarikhi wanaingiza na mpakani mwa Uturuki na Syria, lakini hapana, kwa sababu wanasema Mtume Ayubu alayhi salam ni mzaliwa wa mpakani mwa kijiji kilichokuwepo kati ya Uturuki na Syria. Sasa wanaichukua kwamba hii ni Sham, lakini ni riwaya ambayo sio sahihi. Kwa hiyo unapoitaja Sham unaichukua Syria, unaichukua Jordan na unaichukua na Palestine. Sasa huyu Abu Muallaq alikuwa anakwenda Sham kwenye biashara zake. Sikiliza vizuri sana hicho kisa. Alipofika njiani, faqabalahu lissu, akapambana na mwizi. Kwa lugha nyingine ya Kiarabu wanasema harami, jambazi. Akakamatwa na jambazi. Mwarabu akikwambia anta harami, unajua anakuita wewe jambazi. Yule mwizi akamwambia, maluka mali wa nafsuka nafsi, mali yako wewe ndiyo mali yangu na nafsi yako ni nafsi yangu. Ina maana nakuua na mali nachukua. Yule Abu Muallaq al-Ansari wako wawili jangwani, akaambia khallini usalli arba'a rakaat, niache niswali rakaa nne. Akaambia salli ma shita, swali rakaa zote unazotaka. Fasalla Abu Muallaq arba'a rakaat, Abu Muallaq akasali rakaa nne. Fa indama tashahada wa sallama, alipomaliza tahiyatu na kutoa assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, farafa'a yadayhi ila samaa, akanyanyua mikono yake kuipeleka mbinguni, akasoma dua hii. Nisikilize vizuri. Ya Wadud, ya Wadud, ya Wadud, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Dhal Arsh al-Majid, ya Fa'alun lima yurid, as'aluka Allahumma binuri wajhika alladhi mala'a arkana arshik wa biqudratika alladhi qaddarta bihi ala khalqik wa birahmatika allati wasi'ta kulla shay'in rahma. Yule jambazi anamwangalia tu, ya Mughith, ya Mughith, aghithni, ewe muokoaji, ewe muokoaji niokoe. Fajaa min ba'idin farasun yalma wa rajulun ma'ahu sayfun yalma, akaja mtu kutoka mbali, wa ma'ahu sayf, alikuwa na upanga, yalma au lamma, upanga unang'aa. Yule jamaa mwenye farasi alipokuja, huyu jambazi alipomwona yule jamaa na upanga akajua huyu ananifuata mimi. Fatawajjaha ila dhalika alfaris, akamfuata yule bwana, hakujua yule mwenye farasi ni nani. Falamma arada an yaktulahu, alipotaka kumuua yule mwenye farasi, darabahu au daraba hadha allis, yule bwana yule mwenye farasi akampiga yule mwizi, fasakata, akadondoka chini. Faqala li Abi Muallaq, akamwambia Abu Muallaq, taal fakhallisu, wa fi riwaya au faqtulu, njoo mmalizie. Abu Muallaq akaambia, mundhu an wulidtu wa qultu la ilaha illa Allah, tangu nilipozaliwa na nikasema la ilaha illa Allah, sijawahi kuua wala kudhulumu. Abu Muallaq akaambia yule bwana, akammalizia yeye, jambazi likauawa li. Abu Muallaq akaambia, man anta? Akaambia wewe ni nani? Akaambia ana malaku minas samai rabi'a, mimi ni malaika kutoka mbingu ya nne. Fa innama qulta ya wadud, uliposema ya wadud, qa'ati abwabu sama taharraka ittarabat wa taqashashat abwabu sama, milango ya mbingu ilitikisika namna hii. Wa indama qulta ya wadud maratan thani, uliposema ya wadud mara pili, taqaqqat abwabu samai rabia, mbingu ya faqultu ya rabbi ya rabbi wallini hadha alfajir, nipe nafasi nimuondoe huyu. Faadhina li rabbi, Mungu ameniruhusu nije nikusaidie wewe. Ya wadud, ya wadud, ya wadud, Ya mubdi'u ya mu'id ya dhal arshil majid ya fa'alun lima yurid as'aluka allahumma binuri wajhika alladhi hadha huwa ad-du'a alladhi hazza arsha ar-rahman. Hii ndio dua kwa sababu ni majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadud, Wadud. Unapokuwa na shida yoyote, una dhiki yoyote, una tabu yoyote, sema ya Rab ya Wadud, ya Rab ya Wadud, ya Rab ya Wadud. Sina buku. Inawezekana nikatoka hapa kuna watu mtataka ile dua niwaandikie. Nikitoka nje buku 5. Lakini humu ndani kuna wifi free. La sivyo utasubiri kwenye mitandao. Tumeelewana vizuri? Simwandikie mtu hiyo. Sawa? Maana unaweza kumwandikia alafu mtu anakwenda kufungua kilinge. Si ndio? Kwa hiyo ni ya Wadud. Sasa yule bwana Abu Muallaq Ibn Abi Dunya rahimahullah ana kitabu, ukienda pale Ibn Hazmi au kwa Abu Suhail na maduka mengine, uliza Mujabu Dawa. Hicho kisa amekiandika pale. Alitaka kudhulumiwa. Alitaka kudhulumiwa. Mtu mmoja mwezi uliopita amefanyiwa jambo ambalo si zuri pahala na watu wenye nafasi zao, wakamfanyia jambo ambalo sio sahihi. Akienda wanazungusha wanazungusha, wakawa wanafanya dhulma. Basi alikaa akatulia namna hii. Alipotulia namna hii, akapiga Alamtara 73. Unaichukua hiyo Alamtara 73. Kila akifika 10 anataja jina la yule jamaa. Fahamu mchezo? Mtu akifanya ubaba usipate tabu, si amekuonea? Isipokuwa ukiwa na uhakika kwamba hajakuonea, bwanangu, ukipiga ile inajikunja kama nyoka inakuangalia hivi. Alafu inakuuliza who are you? Fahimta ya Hassan? Wa illa yanqalib alayk. Sawa wala la? Tumeelewana? Akapiga Alamtara 73. Afu akapiga hasbunallahu wa ni'mal wakil, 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 hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ukisikia hii sauti ya Kisomali au ya Kisudani, unaweza ukasema sauti ya Kikhurafi ndiyo sauti ya mashehe wangu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema qalaha Ibrahim, uradi huu aliusema mzee Ibrahimu alayhi salam, hinama ulqiya fi nar, alipotupwa motoni na mfalme Namrudh ama rais Namrudh wakati ule, akachimbiwa shimo. Baada ya kuchimbiwa shimo, wakaambiwa watu walete kuni na walete mafuta ya aina mbalimbali, yakamiminwa pale. Yalipomiminwa ukawashwa moto. Akaja Jibril alayhi salam akaambia, amaraka rabbuka an taqul, Mola wako anakuamrisha useme hasbunallahu wa ni'mal wakil. Moto umewaka, kuni zimeungua zote. Fakharaja Ibrahimu alayhi salam saliman amina, Ibrahimu akatoka salama na amani. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, akaupiga nao mara 75. What is the next? Nini kilichotokea pale? Wale jamaa within 3 days I think imekuja information kwamba hawataki kuonekana pale, waende sehemu nyingine. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Mmenielewa? Kama mtatoka hapa na vilinge, shauri zenu. Muombe Allah, na Allah ameweka ofa ya endelevu, ud'uni astajib lakum.
MB ziko nyingi sana mpaka mwisho wa dunia. Uduuni, niombeni nitakujibuni. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika watu ambao dua zao hazikataliwi, almadhlum, aliyeonewa. Ya Rabbi nimeonewa, ya Rabbi nimedhulumiwa, ya Rabbi nimefukuzwa kazi bila sababu, ya Rabbi kuna mtu kanisaliti kazini, ya Rabbi kuna mtu kanifanyia kitu fulani, ya Rabbi kuna mtu amenifanyia hivi, ya Rabbi nakuomba nionyeshe uwezo wako kwa huyu. Wewe acha tu, usisubiri kutia ubani wala udi. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Mnanielewa Waislamu? Mnanielewa? Mnanielewa? Lakini nyinyi Waislamu mnaonewa sana, mnadhulumiwa sana. Na siku nyingine Muislamu unafanyiwa kwa sababu ya Uislamu wako. Siku nyingine tatizo kanzu na ndevu. Hivi mnajua ndevu na kanzu zinaogopwa sana? Siku moja nakwenda Umra miaka 5 iliyopita, naongoza group moja, tumefika pale airport, watakwenda wataniona wenyewe kwenye mitandao, shauri yao. Mimi ndio kiongozi wa msafara. Mmoja katika wale ndio nakwenda nao, anakwenda kijana na babake mzazi. Baba ana ndevu mpaka hapa, unasikia Sheikh Abbas? Na yule mtoto ana ndevu mashallah. Yule mtoto kwa sababu ndio mara ya kwanza anakwenda Maka, kaona nguo nzuri ya kupendeza, akavaa kanzu na kofia, ana ndevu. Basi kwa sababu mimi ndio kiongozi, natakiwa nibakie nyuma, watangulie kwanza wao. Basi baba akapita, kasachiwa, kasachiwa, kila akipita basi yule kijana amepita. Alipopita mara ya kwanza akaambiwa rudi, wakamsearch, kwa sababu pale kama kuna kitu mfukoni lazima kuna kengele inalia. Mara tatu, mwisho yule bwana kijana akapanic. Nikamwambia tulia. Wakamuingiza mikono mfukoni, kofia vua nini, hamna kitu. Sababu vitu vyote, saa, simu, mkanda, sijui chuma, coins zile ameziweka kwenye vile viboksi vidogo vidogo. Tupofika pale mbele kwenye sehemu ya kucheki passport na ticket, kwenye ticket nikamwambia usina wasiwasi. Tukachukua ticket na boarding pass, tukaondoka pale, tukaenda ile sehemu ya migration. Wakatucheki vizuri, hakuwa na tatizo. Hii sehemu ya kwanza tu ya nje. Tupofika kule juu sasa, departure, tunasubiri ndege kuondoka, tumeshatulia. Nikamwambia unajua tatizo lako ni nini? Akamwambia sijui Sheikh. Nikamwambia ndevu. Hivi mnajua makafiri wanaogopa sana ndevu? Naam? Wanaogopa ndevu na kanzu. Na ukivaa na hizi kofia fupi fupi ndio kabisa umewamaliza. Ndevu, ndevu. Alafu unajua kafiri hana akili. Kwa nini? Qur'ani inasema la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah dhalika biannahum qaumun la yaqilun. Ninyi mnatisha katika vifua vya makafiri kuliko wanavyomuogopa Mungu, kwa sababu hawana akili. Sababu kama una akili huwezi kuogopa ndevu hizo za Sheikh Almasi. Wewe unaogopa ndevu katika sehemu ambayo ni fashion, unaonekana sharo baro South Africa, miteja yote ina ndevu. Sasa mtu ndevu na ukavaa niqab. Siku moja limetokea tukio hapo Kariakoo, katika moja ya familia yangu, amepita mwanamke mmoja katika familia, alikuja kunisimulia baadaye nyumbani. Akapita mlangoni, akaambiwa rudi, akaambiwa teremsha niqab. Akaambia siwezi kuteremsha niqab. Akaambia huwezi kuingia. Yule mlinzi pale akaambia huwezi kuingia, ile mashine unaingia kufanya nini? Akaambia mimi sina kwenda na hela yangu na vitu navitaka huko. Akaambia ondoa niqab. Akaambia sasa wewe niondoe niqab kama nani? Akamkuta na yule mwanamke naye anajitambua. Akaambia niqabu siondoi, naomba fanya unachoweza kufanya sasa hivi, alafu utaniona na mimi nitakachokufanya. Ni mwanamke lakini utaniona. Jamaa akapigwa mkwala na demu. Akarudi nyuma mwanangu. Sawa. Hii yote ni sababu ya nini? Dhulma. Sasa nyinyi Waislamu si watu wa kufanyiwa mabaya mnayaona. Pigeni dua, msiwaonee huruma hawa. Tumeelewana vizuri?